Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
JOKETI Mwegelo ni mwanamke ambaye ni strong, vile vile ni mpambanaji ambaye hajawahi kurudi nyuma wala kukata tamaa kwenye vile vitu vingi pia anavyoweza kuvifanya. Naweza nikasema ya kwamba ni shujaa ambaye nyuma yake amewatengeneza mashujaa wengi sana kuweza kufata njia zake ili kuweza kufaulu kwenye yale mambo mengi pia ambayo wanayatamani. Kama tunakumbuka na tunajua, Wema Sepetu pia ni mmoja kati ya watu ambao anapenda sana masuala ya siasa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Wema Sepetu kama anazidi kupewa inspiration kubwa sana na JOKETI Mwegelo kumuonyesha ya kwamba kila kitu kinawezekana pale ambapo unapotia nia pamoja na nguvu bila kukata tamaa kwenye kile ambacho unakipigania. Ikumbukwe kwamba jana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ndo aliweza kumteua JOKETI Mwegelo kuwa DC wa Kisarawe. Kama watu wengi sana hivi walimpongeza kwa kitu kizuri ambacho kimefanyika, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram JOKETI Mwegelo aliweza kuposti picha yake na pale chini akaandika caption fulani hivi ambayo inayosomeka hivi: amini Mungu ni wa rehema sana, kamwe amtupi mtu anayemtumainia yeye. Asante Mungu wangu. Labda nianze kushare kidogo kidogo. Mwaka jana mwishoni nilikuwa so down, nilitamani kukata tamaa na kila kitu katika maisha yangu nilikuwa sijakielewa vizuri, hatima yangu pia katika siasa. Nilikuwa kwenye mkutano mkuu wa chama, kuna dada moja akanifuata na kunikumbatia kwa nguvu sana. Alikuwa na mama mmoja hivi, wakaja kupiga picha na mimi. Huyo dada ni mdogo hivi, akasema ya kwamba ananipenda sana, nimemfanya aweze kugombea kiti fulani hivi na vile vile akaweza kushinda. Nikabaki na tabasamu, ikanipa pia nguvu na kupiga moyo konde kusonga mbele. Nilifurahi kuona ya kwamba nimeweza kumhamasisha mtu, kumpa ujasiri kugombea. Kumbe unaweza ukawa unapitia mitihani fulani migumu katika maisha yako, lakini inakubidi usikate tamaa, kwa sababu saa zingine tu ya wale ambao wanaokutegemea, wanaokuangalia na kuvutiwa nao vile vile na kujifunza kupitia maisha yao. Lakini zaidi kwa sababu tu safari ya mafanikio ina mabonde, milima, inakubidi upambane na uweze kuyafikia mafanikio yako na kuzishinda changamoto zote ambazo zinakuwa zimekuzunguka. Na kuna muda ambao changamoto ndo zinatutengenezea karakta zetu. Kikubwa zaidi ni kuzishinda changamoto. Tukumbuke kuwa wanyenyekevu, watu wa kujishusha na kumwomba Mungu aendelee kutupa imani, hekima na busara ya kusubiria wakati wake. Tukumbuke ya kwamba Mungu hamtupi mja wake. Na wapenda wote na watakia Jumapili njema. Asante. Ndio kitu ambacho pia JOKETI Mwegelo alichoweza kukipost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Natambua pia kuna mengi ambayo unatamani kushare na sisi. Sehemu ni moja tu hapo chini, sehemu ya comment ambayo unaweza ukaacha comment yako chini, lakini vile vile usisahau kulike na kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutoka hapa ndani. Nite African Ruben, lakini pia Kenny the Conscious, kama inakuwa poa sana hivi. Kasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.